Wa Nyanga Sports TV ni moja kwa moja kutoka katika viwanja vya Mao Zedong, na ambapo leo kulikuwa kuna mtanange na timu mbili zimeweza kushuka dimbani na matokeo ya mchezo huu yameweza kutoka 3-0. Na hapa nipo na mchezaji kutoka timu ya Taifa ya Tangini, kwa upande mwingine vile vile pia ni kipa, tapata kusikia mawili matatu kutoka kwao. Habari yako?
Habari yangu nzuri.
Kwanza jitambulishe jina lako kwa jumla.
Kwa jina naitwa Isaka Hakim Hassan maarufu Umaya.
Umaya, tumeona mchezo wa leo jinsi ulivyokuwa na ushindani mkubwa, kwako unazungumzaje kwa kama kipa?
Mchezo wa leo kweli kikweli ulikuwa na ushindani, lakini timu yangu zoezi kwa kweli hatuna zoezi.
Mlikuwa mnajua kama mnaelekea kwenye mtanange huu, sasa unaweza kutuambia sababu ambazo zilikuwa zinafanya msiweze kufanya mazoezi?
Sababu zilizotufanya tusifanye mazoezi kwa sababu kila mtu ana majukumu yake. Kutokana na nyumbani, mahoteli mengi, kazi, kwa majukumu yametuandama, ndio maana hatuna ule muda wa kufanya mazoezi ya pamoja.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa Nyanga Sports TV, na sasa nipo na mchezaji kutoka klabu ya New Juve, naye pia vile vile kwa upande wake atakwenda kuzungumzia machache kuhusiana na mchezo huu wa leo. Habari yako?
Habari yangu salama.
Sawa, tuzungumzie mchezo wenu kwenu ambao umefanikiwa kuwatananga wenzenu magoli 3-0.
Mchezo mzuri, tumejipanga vizuri na ndio maana tukatananga Taifa Tangini goli 3-0.
Unaweza kutuambia labda mmetumia madhaifu gani hapa uwanjani kwa wapinzani wenu ili kuweza kuwafunga mabao kama hayo mengi?
Sio wazoefu.
Umeingia kwenye hatua ya 16 bora, unaweza kutuambia labda mmejipangaje kuweza kukabiliana na timu pinzani kwenu?
Siri na mafanikio sisi ni vitendo bila ya maneno. Hiyo ndio kauli mbiu yetu. Kwa maana ukiamanisha hivyo sisi tumejipanga zaidi kwa kuchukua ubingwa ndani ya hii ligi ya YAMLEYAMLE.
Nikushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, kama ilivyo kawaida, na hapa sasa hivi nipo na upande wa mashabiki, nao pia vile vile watakwenda kuzungumzia kwao mchezo wa leo ama mtanange huu kwao ulivyokuwa. Habari yako?
Alhamdulillah. Vipi wewe unaendeleaje?
Mimi nashukuru Mungu. Tuzungumzie mchezo wa leo kwako ukiwa kama shabiki. Umeenjoy vipi soka hii ya leo?
Nimeenjoy sana kwa sababu mimi Juve, yani upande wangu wa Juve, kwa hiyo nashukuru sisi Juve tumeshinda goli 2. Alhamdulillah, tunafurahi kwa sababu tunataka kuendelea.
Goli 2, goli 3.
No, tumeshinda goli 2 kwanza alafu tukashinda goli la 3. Kwa hiyo tuna furaha alafu tunataka kuendelea.
Sasa
kwa sababu hatujaishia hapa leo Mau, tunataka tukiona kule kwetu meli 4, hata pande zote ambazo mtatupangia tuko tayari yani.
Mmejiandaa vipi kufanikisha mnaweza kushinda mechi zote ambazo zinatangulia mbele? Sasa hivi mmeingia kwenye hatua ya 16 bora, lakini baadaye mtakuja kwenye robo finali, hatua ya nusu finali ikiwezekanika hilo. Sasa mmejipanga vipi kuweza kuona kwamba mnaweza kuingia katika hatua zote hizi?
Yes. Tumwachie kocha, yeye ndo anaweza kujua jinsi gani wachezaji wake na watrain, jinsi gani anapanga first 11 yake ili kuendelea zaidi.
Ukiwa kama shabiki unatoa hamasa gani kwa wachezaji ili waweze kufanya vizuri?
Hamasa yangu mimi kwamba tuangalie makosa yetu ya nyuma tunayoyafanya ili mechi nyingine tuongeze nafasi nyingine ili wachezaji wengine wapate nafasi nyingine.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Nyanga Sports TV, huyu alikuwa ni shabiki kutoka timu ya Juve, na kama ulivyoweza kusikia mawili matatu kutoka kwake. Mimi ni Hafidh Ali ndani ya kiwanja cha Mau, nyuma ya kamera nipo na